Niambie sasa.
Mara ya mwisho kupiga vitu kama hivi ilikuwa ni lini?
We ongea ulichotaka kuniambia.
Eh?
Mimi si kila siku napiga.
Au sio? Kuna habari zinasikika. Inasemekana kwamba Israel imejishambulia yenyewe.
Tena. Kwa hiyo hilo shambulio sio la Hamas.
Sio la Hamas, ni kwamba Israel wamejishambulia wenyewe.
Ni
Sasa ni kwa namna gani?
Vita vina propaganda nyingi. Vita, ukisikia vita, maana yake na propaganda pia zinahusika kwenye vita. Kwa hiyo tufikirie vita ni kama vile tu mtu anavyokula wali, kama hivyo unavyokula wali hapa. Vita vina propaganda nyingi, lakini kila kitu kinawezekana kwa sababu ya kinachoendelea sasa hivi pale Mashariki ya Kati. Moja, kwanza, jambo la kwanza kabisa, haijawahi kutokea. Tunaamini kuwa Mossad ni shirika la kijasusi bora la wakati wote duniani.
Mossad.
Mossad ni shirika la Israeli na ni shirika ambalo liko pale, ukitaka kuishambulia Israeli, wao wanavyosema masaa 4 wameshajua. Sasa Hamas wamewezaje kudiriki kwenda kuishambulia Israeli ambayo ina mifumo ya anga ya ulinzi, ina intelijensia kubwa, na ndani ya umo umo Palestina kuna wapelelezi wa Israeli, na ndani ya umo, maana unajua ni vitu vya kufikirika kidogo, kwa sababu Bishop, sio kama unajua kundi moja inaitwa Musta'arbin. Musta'arbin ni kikosi cha Israeli, askari wa Israeli ambao waga nyuso zao zimefanana na wa Palestina, wanafundishwa lugha na accent ya Waarabu, maana Waarabu najua wana tofautiana, wanaweza kawa sawa ni lugha moja wanaongea, lakini wanatofautiana accent, kama vile sisi tunavyoongea Kiswahili.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mimi accent ya kwangu ukisikia unajua hii ya Kinyakyusa.
Mm.
Ukimsikia mkuu hapa unajua accent yake ni ya Kichaga.
Mm.
Akija Msukuma akiongea unajua huyu ametokea kule nini Mwanza.
Mwanza.
Kwa hiyo wanawafundisha na ile accent ya Waarabu wa pale Palestina. Sasa hawa jamaa wakishaenda wanajiunga na wao, wanakuwa ni mojawapo ya nini, wanachama wa Hamas. Kwa hiyo wale sasa ndio wanakuwepo pale, wanaangalia ile mipango yote inayopangwa na nini na Hamas.
Aha.
Lakini wanajeshi hao.
Ni wanajeshi wana hivyo.
Okay.
Alafu baadaye sasa wakisema twende tukaandamane, twende twende, watu jamani, twendeni twendeni, unajua ile mzobe mzobe na yale maandamano na hivi. Kwa wakifika kwenye yale maandamano sasa ndio ile wamewakaribia askari wale wa IDF. Hawa jamaa ndo wanatamka hilo neno mastarbini, yani wanatambuana na hilo neno mastarbini, alafu wanapotea. Sasa kama huyu Israeli ana hao wapelelezi, ana hao hicho kikosi cha nini, imekuwaje leo wameshambuliwa askari, amini raia 1400 wamekufa? Kwa hiyo mimi naweza nikaamini hizo habari kuwa yawezekana ni ukweli, Israeli imejishambulia yenyewe. Lakini
Sasa mwalimu, nilikuwa naomba niulize, kwa nini wanajishambulia wenyewe na wanaua watu wao wenyewe? Sasa waoni kwamba wenyewe ni magaidi wao wenyewe na kuwasingizia Hamas ndio magaidi
siku zote kwani ugaidi tunaambiwaga nani magaidi huku duniani?
Waarabu?
Na Waarabu wenyewe na Uislamu unaingizwa ndani.
Mm.
Lakini kiukweli Uislamu sio dini ya kigaidi.
Ndio.
Ugaidi ni wao ndo wanaufanyaga, wao ndo wanauanzishaga. Wao hawa watu wa magharibi hawa wameanzisha makundi ya maharamia ambayo wanayatumia kwa kazi fulani. Ile kazi ikishaisha, yale makundi wanayaharamisha. Umeona? Ndo kama hivi, kama hiyo Al-Qaeda, si ukisikia Boko Haram, si wakina nani. Yaani wako kwa ajili ya maslahi ya.
Mhm.
Ndio maana wakuta kwenye hizi nchi hizi za Kiafrika huku, mahali ambapo kuna maslahi ya Marekani, magaidi hawagusi pale.
Okay.
Sasa unakaa unajiuliza hawa ni vipi? Aya, labda ni nini kitu kimoja Bishop.
Mm.
Unakumbuka juzi hapa huyu DJ unamfahamu ni nani wa dunia?
Hapana.
Mwambie.
Labda ni mkuu niambie DJ wa dunia ni nani?
Vladimir Putin, baba mtakatifu wa vita, DJ wa vita.
Ah, ndio. Ah, na kwa nini mnamuita DJ mwalimu?
Ndio DJ pekee anaweza kumchezesha singeli Marekani, na Marekani ukamsikia na anafanya hivi.
Hawa wakina nani kiduku hawa Kim Jong Un wale ni tunaita watetemesha dunia. Yaani kiduku yule ni mzee wa kutetemesha. Yaani unajua mzee wa kutetemesha, yaani mtu wa kutetemesha hata kama ndio hivyo, lakini ana ile kukupiga piga mikwara. Lakini DJ pekee ambaye anaweza akamchezesha Marekani singeli ni Vladimir Putin. Umeona? Sasa huyu Vladimir Putin ana kikosi chake cha wale vijana wake wale wacheza muziki wale, nafikiri mnawajua. Maana wao wakipigana vita waweza kupigana masaa 12, alafu wakimaliza wanaanza kucheza muziki wale. Sasa wale walikuwa wanakuja kuisaidia Niger hapa, bwana Ibrahim Antishani hapa. Umeona, waje wamsaidie, wakakutana na kundi la Al-Qaeda na kundi la Islamic State. Wakaanza yale makundi yakaanza kuwashambulia Wagner. Kama haya makundi yanajitangaza adui yao ni Marekani na Wagner adui yao ni Marekani, si adui wa adui yako si ni adui yako?
Ndio.
Imekuwaje wanawashambulia? Ni makundi yao. Ila sasa hili Wagner hili ndo kundi sasa halisi la kigaidi kweli kulingana na wao wenyewe. Kwa hiyo wao wanasemaga kitu kimoja, kusacrifice maisha ya watu kadhaa, lakini pia habari za Wayahudi wamekufa 1400, hakuna chombo cha habari cha Palestina tulichokisikia.
Wao wenyewe ndo wanasema.
Ni wao wenyewe ndo wanasema. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kunaaminika kuwa pale Gaza kuna mafuta, Gaza pale kuna gesi. Gaza hiyo. Na ndio maana unaona hii mipango waliisuka tangu siku nyingi. Ndio maana sasa ya Ujerumani kwa kushirikiana na Sweden wakalipua bomba la gesi kutokea Urusi kwenda wapi? Kwenda Ulaya.
Ulaya.
Kwa sababu wao wanataka sasa waanze kununua gesi kutokea Israeli, ambayo itakuwa ni gesi ya bei cheap kwa sababu yule ni ndugu yao.
Kwa sasa mwalimu anataka kutuambia kile kipindi Ujerumani wako giza kulikuwa ni ujinga wao wao wenyewe ili wapate nishati sehemu nyingine.
Ndio.
Okay. Kweli. Kweli ni wajinga.
Ndio maana nikasema kiparangoto anaga akili kabisa. Yule kansela wa Ujerumani anaitwa nani? Olaf Scholz. Hana akili yule jamaa. Kabisa, mimi nakwambia.
Kwamba ni mzungu wa ovyo.
Wewe kansela aliyetoka, kansela aliyetoka nani alikuwa anaitwa Angela Merkel. Yule ndo ameongea na Putin, wakafanya mpango wakajenga hayo mabomba, hizo pipeline ziende mpaka Ujerumani. Kiparangoto na huyu sleeping Biden wanakuja wakubaliana, wanaenda wanalipua bomba la gesi. Alafu wamelipua wakijua atapata nini kutokea nini huko Afrika. Gesi itatoka huko Afrika. Umeona? Kwa ni mambo ya kawaida, yani watu kujishambulia wenyewe. Yani ni wale wazungu yani walikuwa wanajitekenya alafu wanajichekesha mwenyewe. Mambo ya ajabu.
Unajua mwalimu, nacheka uliposema kiparangoto kwa sababu yaani unafanya wananchi wako wanakaa kwenye giza kisa kwa sababu ya ujinga.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Watu wanakufa hospitalini, umeme hamna, mashine hazifanyi kazi, mnajilipua nyewe wenyewe.
Aha. Ndicho hiki sasa kilichotokea wapi? Israeli. Unajua Israeli ile imejishambulia yenyewe. Mkuu hapa alikuwa anashangaa. Inawezekanaje? Naambia inawezekana. Anaambiwa hata Septemba 11 ya Marekani Osama hakuhusika hata. Ni wao wenyewe walikuwa wanatafuta uhalali wa kuivamia Afghanistan. Kwa hiyo ikabidi waanzishe pale ile mwaka ilikuwa 90 na ngapi, 69 sijui na 2000 pale.
Kitu kama hicho
Ikabidi walipue pale. Alafu baada ya kulipua wakatangaza aliyefanya hivi ni nani? Ni huyu jamaa Osama. Osama ndo amefanya. Na Osama yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Afghanistan wamemficha. Kwa tunaenda kumtafuta Osama bin Laden. Lakini kumbe kiongozi wa Afghanistan wewe tunamkumbuka, alikuwa anaitwa nani yule bwana alikuwa na jicho moja?
Mula Muhammad.
Mula Muhammad.
Mula Muhammad eh.
Yes, Mula Muhammad walikuwa wanamtumia yule jamaa. Umeona? Wanamtumia, wanamtumia, baadaye akaja akashtuka. Maana walimtumia yeye alikuwa ni mzalendo, anataka kujenga nchi yake. Akaja akashtuka hawa madalali, akaamua kuhamishia biashara wapi? China, afanye biashara ya makaa ya mawe na China. Ameenda kwa kufanya biashara na China, ndo huku sasa wakaanzisha. Huyu naye ni nani? Naye ni mwanaharamu huyu. Twendeni tukamsake, twende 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 hivyo. Kwa hiyo hawa kujishambulia mimi sioni ajabu. Anasema Gaza kuna mafuta, tutatumia njia gani ya kuwaondoa hawa wote pale Gaza ili Israeli achimbe mafuta yaliyoko pale.
Mm.
Tutatumia njia gani?
Na Israeli akichimba sino Marekani amenufaika hapo hapo tayari kaka yake amenufaika yeye.
Yes. Yes. Na Ulaya pia wamenufaika. Nilikuwa namwambia huyu bwana wakati anapika hiki chakula. Nilikuwa namwambia.
Na amepika vizuri kweli.
Na amepika vizuri.
Chakula ni kitamu.
Ni anko.
Kitamu kweli.
Anko.
Anko.
Anasema mjomba ni mama.
Ni mama.
Nafikiri mwalimu anatakiwa awe mpishi wa Putin sasa hivi kwa sababu anapika vizuri kwa kweli kwa DJ.
Au sio?
Sasa Putin ni hali nini? Hali wali.
Hali wali.
Putin anakulaga mayai ya kwale. Anaweza kuyapika huko yake.
Sijui hata kama amejua kwa huyu, sidhani.
Ila mimi si mkulungwa.
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo sasa hawa watu kujishambulia kutokana na swali bwana Niko alilouliza, na mimi nilikuwa namwambia hivi kitu kimoja kuwa hawa watu wanadai wao walitoka wapi? Walitoka Ulaya.
Ulaya.
Ulaya walikuwa wanateseka, si ndio? Na Theodore Heinz mwaka 1896 akaandika insha Umoja wa Mataifa kuwa sisi tunateseka na tunaamini tutakuwa salama kwenye ardhi ya mababu zetu. Wakauliza ardhi ya mababu zenu ni wapi? Uingereza alitaka kumleta Uganda hapa Myahudi. Akasema huko sio kwetu, kulingana sisi na historia kwetu ni Mashariki ya Kati pale Palestina.
Yaani huyu Yahudi pale Uganda.
Kwa wakasema sawa. Ile Balfour Declaration ya mwaka 1917. Maana alikuwa anaitwa Arthur James Balfour, alikuwa ni waziri wa Uingereza wa mambo ya nje. Ndio huyo akamwandikiaga sasa barua kiongozi wa nini wa Wayahudi waishio nchini Uingereza. Umeona hiyo England sijui Jewish Community. Akamwandikia barua hiyo Balfour hiyo mwaka 1917. Sawa, wao walisema sisi tunateseka huku, tunataka turudi wapi? Turudi nyumbani. Wakarudi nyumbani kwao. Si walikuwa wanateseka Ulaya. Sasa hebu nikuulize swali Bishop, kwenye huu mgogoro wa Palestina na Israeli, Ulaya imesimama upande gani? Iko upande wa Israeli.
Waisraeli.
Na juzi hapa nilikuwa namwambia huyu, juzi nini mbunge wa bunge la Uingereza amesema kuwa jamani, hivi vita viache, kwa nini Israeli anawaua Palestina? Wamemshusha cheo.
Haya.
Mastaa nile
Kula maana tunamaliza.
Kula kula. Najua una hasira sana na hawa watu hawa. Hawa vibarangoto, lakini kula kwanza mwalimu. Upate nguvu ya kutupa elimu.
Nimeshiba bana.
Malizia hapa.
Nimeshiba. Sawa. Huyu bwana amestaafishwa kazi. Alikuwa ni katibu wa bunge la Uingereza. Baada ya kutamka tu hivyo, huyu Rishi Sunak, huyu Mhindi huyu, waziri mkuu wa Uingereza, akamfuta kazi. Sasa swali linakuja. Hivi nyinyi si ndio Ulaya mlikuwa mnateseka yeye?
Ndio.
Mbona hawa Ulaya ndio wanawasaidia sasa hivi? Mbona watu wa Ulaya ndio wako upande wenu? Mbona huku Ulaya watu hata wakijaribu kuongea jamani, Israeli aache kuua Wapalestina, huyu mtu kama alikuwa ni star wanamvua ustar. Kama mtu alikuwa ni tajiri wanamvua. Sio maana ni Karim Benzema.
Ndio,
Mchezaji wa timu gani huyu?
Alikuwa Real Madrid, sasa hivi yuko nani wa Saudi Arabia.
Yuko Saudi Arabia, kuna timu inaitwa Al Nini huko Saudi Arabia.
Sasa wamesema makombe yote yale yaliyowahi kushinda imebidi, yani kulikuwa na kampeni ya kumvua yale makombe, na wamesema yule maana alikuwa ameshauchukua uraia wa nini?
Wa Ufaransa.
Wa Ufaransa.
Ufaransa.
Wakasema sio Mfaransa huyu, arudi kwao, ni Algeria sijui.
Algeria ya.
Arudi kwao Algeria. Sasa hawa ni watu wa Ulaya hawa.
Kwa sababu ya kitu gani?
Yeye alisema tu mimi nasimama na Palestina.
Palestina.
Ndio kosa lake. Alisema nasimama na Palestina, haya mauaji yanayoendelea sio haki. Umeona? Wakamuondolea. Sasa swali ndio linakuja pale sasa tunauliza, kama kweli hawa Wayahudi walikuwa wanateseka Ulaya, mbona Ulaya iko upande wao? Maana singetamani Ulaya ingekuwa ni adui wa kudumu mpaka leo hivi tunavyoongea.
Yes, ndio. Kwa sababu walikuwa wanawatesa.
Walikuwa wanawatesa.
Kwa maana wale ni asset ya Wamarekani.
Ndo tunarudi pale pale sasa, watu wanasemaga hili ni taifa mpango mkakati wa Marekani kudhibiti ushawishi wa nini ule umoja wa Kisovieti pale Mashariki ya Kati. Kwa sababu kipindi hicho umoja wa Kisovieti ulioanzishwaga mwaka 1922 chini ya mtaalamu alikuwa anaitwa nani huyu? Vladimir Lenin.
Na mwenzake alikuwa Leon Trotsky, wakiwa na kijana wao Joseph Stalin, na akaanzisha ule umoja nchi 15 zikiwa Uzbekistan, wakina Kazakhstan, wa Ukraine, wakina Latvia, Lithuania, wote hawa Belarus, hizo nchi zote zilikuwa kwenye umoja wa ule wa Kisoviet. Marekani akaona hii hapana. Kwa akawa anamtafutia sasa, anamtafutia tu, anamtafutia, anamtafutia. Ndio Marekani naye baada ya vita vya pili vya dunia tarehe 4 mwezi wa 4 1949 akaenda akaanzisha kitu inaitwa NATO. NATO ili kupigana na nini? Na ule umoja wa Kisoviet. Umeona? Sasa akaona umoja wa Kisoviet unapata nguvu hii Mashariki ya Kati. Ndio watu wasema ule ulikuwa ni ile Israeli ni kabila la 13. Sio yale ni nje la yale makabila 12 yale ya wana wa Israeli. Ili ni kabila la 13. Sasa hawa wakisema kuwa okay, nimesema kuna watu wengine wanasema kuwa hawa sio wale Wayahudi halisi. Ikiwa hawa sio wale Wayahudi halisi, it means hata Wapalestina pia watakuwa na wao sio wale halisi, kwa sababu vizazi huwa vinakuja vinapotea, huwa vinakuja vinapotea. Lakini wao wanakuambia si tumesoma kwenye nini zile wao hawatumii Biblia hasa Agano Jipya. Hilo hawalielewi kwa sababu hata Yesu mwenyewe hawamjui.
Hawamjui.
Yesu mwenyewe ukiwauliza jamani Yesu hamtambui, wanakuambia tunamtambua, alikuwa Myahudi mwenzetu lakini mwana mazingaombwe huyu. Yaani Mungu alimjalia jalia mazingaombwe mapicha picha na nini.
Mapicha picha.
Lakini kwa upande wa Wakristo kama unasema Yesu ni mfalme wa amani, Prince of Peace, alafu wao wamemkataa Prince of Peace, kutakuwa na amani pale? Hakuwezi kuwa na amani. Kwa hakuna amani, ni it is about nani ana makombora, nani ana mifumo ya ulinzi, aende akapige mwenzake. Kwa hiyo bwana, niko kwa swali uliloliuliza bwana, ili bwana watu wengi wanakuwa na mashaka nalo. Ili taifa, je, taifa la Mungu? Kwa sababu kitu kingine pia wanafanya mambo tofauti na yale Mungu aliyoamuru waweze kuyafanya. Ni vitu tofauti kabisa. Ndio maana watu wanajiuliza, ili taifa ni la Mungu?
Nilikuwa mwalimu naangalia juzi kwenye mtandao, kidogo sio kwenye mtandao kwa muda siku mbili tatu nikaingia kwenye mtandao.
Mbona kama huu wali unanivutia hapa? Ehe.
Endelea mwalimu. Kuna nafikiri ni mbunge lakini pia ana cheo kikubwa tu nafikiri kwenye serikali na kwenye bunge pia. Amejitangaza tena juzi kwamba yeye ni shoga. Yaani rasmi kabisa amejitangaza yeye ni shoga. Sio anaitwa nani jamaa mwenyewe ana kipara fulani hivi.
Israeli
Lakini mtu ameshika nyadhifa mbalimbali kubwa kwenye nchi.
hata spika wa bunge ni shoga. Kuna na mtu aliwahi kuwa ni waziri wa usafirishaji wa Israeli, alikuwa shoga, open gay, amejitangaza.
Taifa la Mungu hilo.
Kulikuwa na waziri mwingine naye alikuwa shoga. Lakini ukiacha hiyo, maadhimisho, kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, Israeli, kwenye nchi takatifu, kwenye taifa la Mungu.
Kwenye nchi takatifu.
Umeona? Haya, Biblia inasema usiue. Ni miaka mingapi wanaua wa Palestina pale?
Mingi sana.
Umeona?
Mingi.
Watakwambia tunajilinda. Umeona? Haya, na maazimio haya ya Umoja wa Mataifa wanaojaribu kutoa, hata kama ni wewe. Wewe, mimi hapa nimekaa muda wote. Umetoka huko unasema wewe hapa palikuwa pa babu yangu hapa. Kivipi? Vitabu vinaelezea. Lakini sawa, vitabu kweli vinaelezea.
Wewe ulikuwa wapi?
Nitakuwa na uhakika gani kama wewe ndo DNA ya yule mzee? Au umesoma huko ukaona pale na natakiwa niende nikakae. Kwa hiyo maana watu wengi wanakuwa na maswali. Lakini taifa ambalo halina shaka kabisa kuwa ni taifa la Mungu ni la Urusi, ndugu yangu.
Urusi, kwa DJ.
Vladimir Putin, yule ni mtakatifu wa vita.
Kwa DJ.
Ushoga marufuku, usagaji marufuku, mtu aliyejibadilisha jinsia kuasili mtoto ni marufuku. Mbegu, utafiti wowote wa mbegu za GMO nchini Urusi, wewe ukianzisha huo utafiti unachukuliwa uhalifu wa kutumia nyuklia nchini Urusi. Na chakula wanachokula ni nini? Ni ile fresh kabisa, natural kabisa, umeona?
Natural.
Na ndio maana unaona vita vilipoanza huku wapi? Huku nchini Ukraine, wakimbizi wengi walikimbilia Urusi.
Hivi wewe kwa akili ya kawaida wewe utakimbilia mahali ambako ndo mtu akuja kuwapiga?
Hapana.
Wale watu walikuwa wanajua. Maana sasa Ukraine imeshakuwa na unyang'au mwingi. Ukraine mabeberu wameshakaa kaa hapa. Kwa wale jamaa wakaona hapa sasa si cha kufanya, tufanyeje? Wacha twende huko huko kwa Putin, alafu kule si msosi fresh.
Ah.
Msosi. Lakini kuna wakimbizi walikimbilia Poland.
Aha.
Baada ya miezi kadhaa kule Poland wakaanza kuambiwa walipe kodi ya nyumba.
Aya, wakimbizi.
Mtu ni mkimbizi amekimbia vita, unamwambia alipe kodi ya nyumba.
Wakati pale Kigoma sisi walipewa mahali pa kukaa mpaka kesho kutwa, wengine wakachukua na uraia, hawakulipishwa kitu.
Ndo hapo sasa.
Waligaiwa na maeneo na
Si unaona?
Na maeneo.
ardhi wakapewa.
Na wakaoa na kuoa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa ni unyang'au ule ule, kwa sababu Israeli hii ndio ilikuwa iko Ukraine pale, wanamsaidia nani? Wanamsaidia Zelensky kupigana na mtakatifu.
Zelensky.
Sasa mtakatifu wa Bwana utamuwezea wapi?
Ni ngumu.
Ndio maana nchi 140 na ngapi sasa, 41 zote zimekutana. Kwani wanamuweza?
Hawamwezi.
Putin hapigiki. Tunaona sasa jamani, 41.
Nchi 100 zote zinampiga Putin.
Zote zinamshambulia Putin.
Kibo cha ndege.
Umeona? Sasa juzi hapa nasikia Kim Jong Un amepeleka makombora milioni 1 mabomu.
Milioni 1.
Sasa huyu amempa nani? Amempa Putin. Kwa hii dunia ilikuwa na usawa. Hapo kuna baba paroko Vladimir Putin, alafu kuna kasisi anaitwa Kim Jong Un.
Aha. Aha. Aha, kasisi.
Alafu huku kuna mufti anaitwa nani?
Aha.
Xi Jinping.
Aha.
Alafu pale katikati kuna shehe mkuu huyu anaitwa Khamenei yule wa Irani pale. Alafu huku kuna shemasi anaitwa nani huyu wa Venezuela.
Venezuela, Maduro, Maduro, yes, yeah.
Maduro, yes. Kule kuna nini? Kwa dunia inakaa sawa. Maana sasa wewe dunia inakaa kwenye mikono kwa sababu kuna
Sasa
Ila mwalimu, kama hilo swala kweli ya kujipiga bomu kama ni kweli, nahisi basi hata haya mashambulizi yaliyofanyika hapo Israel walijifanyia wao wenyewe,
kwa mifumo ya ulinzi ambayo unaambiwa Israeli anayo, Hamas asingeweza kuthubutu chochote.
Kwa sababu mwalimu nakubali hakuna mtu alikuwa mkorofi kama Arafat.
Ndio.
Arafat alikuwa mkorofi lakini hakuweza kupenya na mamisha, yani masilaha yake yote. Iweje huyu aweze?
Huyu anawezaje?
Awezeje tena ndio
Alafu ndo mfumo bora duniani wa ulinzi, Iron Dome. Piga makombora yameenda.
na watu wamezama kabisa.
Na watu wamezama ndani.
Kuteka watu.
Waenda kutaka watu, yaani hiyo ni umo umo ndani ya nini?
kwa wale jamaa walijilipua ili kusudi wapate skendo ya kumpa msela huko.
Sasa
Yaani walijipua ili waingie
ndo hivyo.
Kwa sababu mwalimu, ukiangalia pia wale watu pamoja na imani zao, pamoja na imani Waarabu, Waislamu, lakini wana imani ambazo ziko imara sana.
Gaza pale.
Yaani kama vile Biblia inavyosema, kwenye vita hawagusi mtoto, hawagusi mwanamke. Na ni vitu hivyo wanavizingatia hata kwenye maisha yao ya kawaida.
Ndio.
Sasa iweje wafyetuke tu from nowhere, waanze kupiga watu wameenda kwenye sherehe, piga watoto. Yaani inakuwaje?
Watu wasiokuwa na nini na hatia.
Na hatia inakuwaje?
Na wanakuambia pia hata Israeli yenyewe kutrain masoja wa kike sana ni kwa sababu hawa wao wanavyodai wao.
Mm. Mm.
Watu wengine wataturekebisha kama hatuko sawa.
Mm. Mm.
Wanavyodai wao ni kuwa wewe ukifia vitani alafu umeuawa na mwanamke hauna thawabu kwa Mungu.
Mm.
Kwa ndo maana yani kama kupunguza huo uhasama wale kule wasio.
Mhm. Uhasama.
Sasa wakija hivi afu wakiona ni wa kike, wanaahirisha sasa hii vita gani tena?
Eh.
Wanarudi kule.
Eh.
Hawa ni nini Israeli? Hivi kweli kama hawa watu wanaojali hivyo wanaendaje leo kwenda kuvamia kwenye sherehe? Basi hawa walikuwa ni wahuni basi kama ndo hivyo.
Mm. Mm.
Lakini wao wenyewe Hamas wenyewe hata wale mateka, si umeona yule bibi ametoka huko anasema sijui kwa nini mmenitoa huko.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakula vizuri tu.
Yeah.
Sikutendewa vitu vibaya, tunalishwa vizuri, tunakula vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo bwana Niko, hawa ndugu zako wamejilipua wenyewe. Ndio habari zilizoko. Na wale wa Palestina wamerekodi.
Mhm.
Wamerekodi na GoPro, wamerekodi na drones, wamerekodi na simu.
Mhm. Mm.
Wanarusha kwenye mitandao yao. Sasa huko hauwezi ukazipata hizo habari.
Mm.
Wamejirekodi, amini wamewarekodi namna walivyokuwa wale jamaa wanavamia na wanafanya rescue wao wenyewe. Kwa naambiwa idadi ya hii kwa wamekufa Waisraeli 1400, unaambiwa hiyo ni geresha.
Sasa hao watu waliotekwa na Hamas walitekwaje?
Sasa Hamas na wao pia sio kuwa hawana hiyo nini ndani, wana kinyongo cha muda mrefu ndani.
Kwa hiyo kama kumetokea nafasi wanaweza wakawachukua kweli wakaenda nao. Lakini pia umo umo ndani ya Hamas kuna Wayahudi.
Ndio hiyo mwalimu nataka niseme usikute pia ni hao Wayahudi si uliwapa jina gani, wanateka wao wenyewe, wanateka wanakaa nao mahali ionekane ni wale, kuhalalisha zaidi uharibifu.
Mastarbin, Yes. Yes. Na sasa hivi kwenye yale mahandaki Israeli amesema anapiga nini mabomu ya sumu kule ndani.
Sasa ni uuaji huo.
Ndio hivyo.